Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Babu Tale. Tuko hapa na Babu Tale, Diamond Platnumz na Zuchu. Kama nilivyokuambia kwamba mimi bwana nitahakikisha kwamba siachi kitu aisee na kusogezea kila kitu ambacho kinazungumziwa huko. Sasa Babu Tale bwana amejitokeza hapa kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana kuwa amemposti mwanadada Zuchu kuwa amemposti mwanadada Zuchu na kuja na kuandika kwamba leo lile neno mtamu kama nini ama mzuri kama nini ama nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndo wewe Zuchu kwangu. Anasema kwamba wengi niliwahi kuwa nao, lakini hapajatokea aliyewahi kupendwa na mimi zaidi yako. I cannot wait for our big day. Unaniangusha tu kwa kutojua huyu fara na kupenda kiasi gani, na kuacha hawa inzi wa mitandaoni wa kuendesha kwa kutumia tu vitu vitu vya kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu wala kuwapa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zuchu. Happy Valentine nini? Babu Tale meneja kajitokeza hapa na kutia komenti yake ambako Babu Tale pia namuona hapa na Baba Levo pia naye amejitokeza na kutia komenti yake. Babu Tale ambapo ameanza kwa kusema kwamba basi kuanzia leo Zuchu aitwe nini, sio Zuchu tena. Basi kuanzia leo Zuchu aitwe nini, sio Zuchu tena. Kwa mujibu wa meneja wa WCB Wasafi, anasema kwamba basi kuanzia leo Zuchu aitwe nini, sio Zuchu tena. Huyu akaja akasema pia kwamba ila mheshimiwa mbunge bwana. Akasema pia kwamba kwa kweli nini wetu mzuri. Akasema pia kwamba halafu limenoga. Akasema pia kwamba mke wa Nasibu, kwa sababu kwamba hilo lipite tu sababu linaashiria upendo. Akasema pia kwamba nini, nina comment kama nini. Akasema pia kwamba au linaashiria nini. Akasema kwamba Babu Tale limepita hivyo. Akasema kwamba King'ang'a mwenye penzi zito. Anasema kwamba haya baba mshenga, twataka kula biriani. Babu Tale tunajua uliumia sana ila bado maumivu hayajaisha. Akasema pia kwamba nini? Akasema pia kwamba kabisa kaka kamaliza kila kitu aisee. Akasema pia kwamba kuna project inakuja inaitwa nini? Haya bwana. Baba Levo akaja pia hapa kutia comment kwa kuweka emoji za kucheka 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 sana, kuweka emoji za moto na kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba yani wewe Baba Levo bwana, yani wewe ni mmoja wa inzi. Akasema pia kwamba Lukuga. Akasema pia kwamba kama hapo unacheka nini Baba Levo? Akasema pia kwamba unanifurahishaga sana maupendo yako Baba Levo kwa mama yako. Akasema kwamba weka neno na wewe, sio unajichekesha tu kama umepondwa na mchango. Kama umepondwa na mchango. Habari inaonyesha kwamba kama umepandwa na mchango. Akasema kwamba Baba Levo watu wanasema mwaliko wako kwamba watu wanasema mwandiko wako huo, okay. Akasema pia kwamba Baba Levo mnafiki kazini. Kwa sababu kwamba Baba Levo nikitaka kwamba nilitaka kushangaa wazazi wako wana furaha, wewe usiwe na furaha. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto wa nini? Akasema kwamba walikublock na kwamba walikublock au unaona. Akasema kwamba tena inzi wa asa kwamba tena inzi wa kijani, mchafu sana huyu Baba Levo. Huyu akasema pia kwamba mama akapostiwa kwamba mama akapostiwa na baba mtoto, kwamba na baba mtoto analewa hii wiki nzima. Mama akapostiwa na baba mtoto atalewa hii wiki nzima. Akasema pia kwamba leo hulali kwa furaha Baba Levo. Akasema pia kwamba mbona mwandiko wa Zuchu huu? Kwa sababu kwamba Baba Levo umenimaliza sana.
Huyu akasema pia kwamba chawa kama chawa, kwa sababu kama najua unavyofurahia mtoto wa kwanza sasa. Huyu akasema pia kwamba so kwamba it means it means au so it means sasa maandika it means so it means that unatoka na Fantana baada ya kumdanganya kuwa wewe na Zuchu ni marafiki tu mkiwa kule South Africa. Anasema kwamba and do you know you are a star bro. Anasema kwamba is real, kwamba is really nini hii. Akasema kwamba nimecheka sana kwa kweli, kwa sababu kwamba ndo ukweli. Anasema kwamba unacheka nini, maana utaumia sana Baba Levo. Akasema kwamba sio mwandiko wako huu Simba, kwa sababu kwamba tete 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 te hamjui. Ae, nina furaha kiasi gani, woi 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 woi, mimi nimependa bwana. Akasema kwamba nasikia baridi. Akasema kwamba ndo hivyo, aumpe heshima Zuchu wetu, anakupenda anakuthamini, ila una kigeugeu na kuruhusu watu wamshambulie na kumuona kwamba na kumuonea kwamba unaruhusu watu wamshambulie na kumuonea. Tunakuomba wewe na familia yako usimtese tena, upendo utawale. Huyu akaja akasema kwamba anasema he wambea, yani tunaumbuka kila siku. Kwa sababu kwamba bora kamposte jamani, moyo wangu umetulia, maana nilikuwa na wasiwasi. Yakasema kwamba bado taifa linapitia misukosuko kama Mama Samia anaongoza moja kati ya kiumbe hiki. Yakasema pia kwamba huu mwandiko ni wa Zuchu aisee. Yakasema kwamba wivu utakuua we mbwa. Kwa sababu kwamba nauza oksijeni jamani, kuna watu leo watakosa pumzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mambo mamba turudi baharini. Huyu akaja akasema kwa kweli. Huyu akasema kwamba sijui tuna nyota gani jamani, nachoka mie. Kwa sababu kwamba wo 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 wo, maneno matamu haya. Every woman wish to hear this from his man. Hamani au his man. Huyu akasema kwamba unamdanganya mwenzio Simba. Yani huyu akasema kwamba yani kama ukiangalia hayo maneno mazuri yanaingia kidogo alafu yanakataa. Huyu akaja akasema pia kwamba by the way, ameandika kama ukiangalia hayo maneno vizuri, yani kama anaingia kidogo yanakataa. Kwa sababu kwamba haya mlosema apendwi bado hamwamini kuwa Simba hajiwezi. Mlosema Zuchu ndo anajipendekeza, kwani Zuchu ana ubaya gani hata mwanaume asifall in love kwake? Mbona Zuchu ni mzuri pisi haswa, mashallah. Kwa kiasi chake. Acheni uswahili na roho za kishirikina. Kwa sababu kwamba bosi kazama penzini, wanafiki wote midomo washone na wenye roho za kwa nini potelea mbali.